Okay, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV na kwa kile kifaa ambacho unakitumia kuitazama Dar Town TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Ladies and gentlemen, baada ya klabu ya Yanga kuhama kunako dimba la Azam Complex na walitangaza rasmi kwamba watahamia kunako uwanja wa KMC Complex, uwanja unaomilikiwa na Manispaa Kinondoni au sio bana, ambao pia wanamiliki timu ya KMC. Yanga pamoja na kuhamia uwanja KMC, unaweza ukasema wameyakanyaga tena sakata lao na KMC, wameingia katika sintofahamu kubwa sana, na hii ni baada ya mstahiki meya wa Kinondoni kufunguka mazito kuhusiana na klabu ya Yanga kudaiwa kumchukua kocha wao bila makubaliano yaliyokuwa muhimu. Ladies and gentlemen, aliyekuwa mstahiki meya wa KMC amefunguka mengi mengi sana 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 sana, na kifupi tu mstahiki meya wa Kinondoni anafahamika kwa jina la Meya Songoro Mnyonge amezungumza kwa ukubwa sana sakata la Yanga kumpola mchezaji kocha wao mkuu anayefahamika kwa Molini. Kiongozi huyu wa KMC ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa KMC alinukuliwa akisema ya kwamba kama ni kweli anakwenda Yanga, kwa nini sasa wakufuata taratibu? Wametumia njia waliotumia hiyo ambayo sio ya kiungwana, hata kama wana pesa na nguvu, lakini usitumie pesa zako vibaya, maana namna walivyofanya ni kama wanalenga kuidhoofisha KMC. Alikaliliwa hivyo Meya Songoro Mnyonge ambaye pia ni meya wa manispaa ya Kinondoni, at the same time pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Kinondoni Manispaa Club Football Club. Ladies and gentlemen, kwa baada hili meya wa Kinondoni akaenda mbali zaidi, mbali zaidi ya kudai ya kwamba sasa uwanja wa KMC utafungwa kamera maeneo yote. Hili huenda likawa kama ni dongo kwa klabu ya Yanga, kwa sababu awali Yanga pia walishtumiwa na wenzao wa Azam kwamba huwa wanatumia njia za kishirikina kwenye mechi zao na uhuni uhuni mwingi. So meya alipokuwa akihojiwa na kituo cha Azam TV akasema wazi shutuma hizo na wao wamezipata kwamba waliohamia ambao ni wageni wao klabu ya Yanga, na kama unavyojua wameingia pia kwenye patashika ya nguo kuchanika baada ya Yanga kudaiwa kumchukua kocha wa KMC, na meya akazidi kufunguka kwamba tutafunga kamera zote. Na leo ilikuwa na trendi picha moja ikimwonyesha mshabiki asiyejulikana wa timu gani akiziba CCTV kamera za dressing room kunako uwanja wa Azam Football Club. Dar es Salaam mjini kuna mengi sana ladies and gentlemen, lakini all in all ni mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League ambao mpaka sasa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wanaongoza kwa takribani michezo 25, nyuma yao wakiwa mahasimu Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi 24. Ladies and gentlemen, unaweza pia hapo kwa comment kupitia Dar Town TV, unaonaje kauli ya mstahiki meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge kudai kwamba KMC baada ya Yanga tu kutangaza kwamba watahamia uwanja wa KMC na hivyo KMC Stadium huenda ikafungwa kamera kwenye dressing room na kila sehemu, huku akienda mbali Mheshimiwa Songoro akidai hakuna timu itakayopitia mlango wa short cut. Mimi naitwa Big Boy Joe, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV.